أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آل كل وصحب كل الطيبين الطاهرين. اللهم يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا ولا يحصيه غيرك، فرج عنا ما أهمنا يا أرحم الراحمين، واجعل اللهم نوايانا خالصة لوجهك الكريم. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akthiru min salati alayya yawma aljum'a fa inna salatakum ma'rudatun alayya, au kama qala alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba tukithirishe kumswalia yeye sallallahu alayhi wasallam katika siku ya Ijumaa au usiku wa Ijumaa, kwani tunapomswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba zile swala za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinamfikia na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anarudisha salamu. Kwa hiyo Waislamu, kwenye hili ndio maana mashekhe zetu au wanazuoni wetu wameandaa system mbalimbali kwamba watu wafanye system hizi na mifumo hii ili wamswalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii siku. Ndio maana hapa shekhe wetu, Mungu amrehemu, Sheikh Fadl Ibn Jumaa alianzisha uradi wa Burdah. Uradi huu ukawa unasomwa kila siku ya Alhamis baada ya swala ya magharibi. Lengo ni kitu gani? Lengo ni kwamba watu wapate kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baada ya uradi huu kumaliza, ni kwamba anasimama mmoja wetu na kutoa nasaha mbili tatu. Mimi insha Allahu taala siku ya leo nitazungumzia hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo hadithi hii ameisimulia Abu Darda radhiyallahu anhu, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yashtaki qaswata qalbi, huyu mtu akawa anashtakia ugumu wa moyo wake, moyo wake ni mgumu, msusuwavu. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa dawa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia vipi? Alimwambia, adni alyatima minka wa at'im min ta'amik wamsah ra'sah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia huyu mtu kwamba msogeze yatima awe karibu yako. Baada ya hapo, wamsah ra'sah, na mpanguse kichwa chake. Wa at'imhu min ta'amik, na vile vile mlishe katika chakula chako, kaa naye, kula naye, kuwa naye karibu, mpanguse kichwa chake, muone huruma, mpende yatima. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, utakapofanya hili basi hili itakuwa ni sababu wewe ya kuwalaini moyo wako, ule moyo wako utakuwa safi kabisa, utakuwa moyo wako ni wenye huruma, moyo wako utakuwa ni mweupe kabisa, utakuwa hauna mashaka. Hata hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amesema, kafilul yatim lahu au li ghairi ana wa huwa kahataini fil janna. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mwenye kumdhamini yatima akawa naye yatima karibu, akamdhamini katika mavazi yake, chakula chake, mambo yake ya lazima ambayo lazima yule yatima ayapate, yule mtu akadhamini yeye kumlisha, kumvisha na mengineyo kumpa, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huyu mtu yatima huyu akawa wake yeye au wa mtu mwingine anamlea, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akambashiria akasema kwamba yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na huyu mwenye kumdhamini yatima watakuwa kama hivi katika janna, kwa maana atakuwa karibu sana huyu mtu siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rehema zake na pepo yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni juu yetu kila mwenye uwezo basi wale mayatima aone huruma. Wakati mwingine mtu anakuwa na uwezo wa kuwa na mayatima pengine watatu kwenye nyumba yake kuwalea, basi na walee.
Sio mtu anajikumbizia yeye tu mamali, uwezo anao hataki kutoa, anaona mayatima wanadhalilika, anawaangalia tu. Basi ni juu yetu yule ambaye ana uwezo atumie uwezo wake. Hii ni fursa adhim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, anatakiwa aitumie kwenye kulea mayatima ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kumrehemu na vile vile amkutanishe na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa katika sehemu moja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo insha Allahu Taala tufike hapa, ila burda hii ni kwamba kila siku ya Alhamis katika msikiti huu Masjid Jamaatul Khair inaendelea baada ya swala ya maghribi. Kwa hiyo wale wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wasiwe karibu wala wasiwe mbali, ili wapate kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ili vile vile wapate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi awwalan wa akhira.